Al-Imam Muhammad bin Ali At-Taqi wa kabila la Wanubi, na anatokana na kabila moja na lile lile la Mama Maria Al-Qibtiya kutoka Afrika ya Kaskazini. Wanubi ni ndugu zetu sisi, na wao hatuko mbali. Nubi ni Sudani hapo, Sudani, Masri, Libya, Morocco, Algeria, Tunis, hizo zote zinaitwa ni Nubi. Aljazairi huko kote, Algeria ha? Kote huko kunaitwa Nubi ha? Na maana ya Nubi ni mtu aloiva kwa weusi, ni mtu aloiva kwa weusi, au Sud, mtu aloiva kwa weusi. Mmoja wa wake zake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mama Maria Al-Qibtiya, tumemweleza hapa, lakini kwa ufupi, huyu alikuwa pia naye ni kutoka Afrika ya Kaskazini, alitokea huko sehemu za Maghrib, akaletwa Masri, na Masri akatolewa ni zawadi, akapelekewa Bwana Mtume. Bwana Mtume akamtia katika usuria, akamtoa katika utumwa, akamtia, akamfanya nikijakazi chake, kisha akamuoa, akamtia katika usuria. Na kutokana na mama yetu huyu Mama Maria Al-Qibtiya tukampata Sayyidina Ibrahim bin Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib al-Mustafa salawatullahi wasalamu alayhi, mtoto wa kiume wa mwisho aliowahi kuzaliwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na akaishi kwa miaka 2 au miwili na nusu au mitatu. Mama yake ni huyu. Mtume alimuoa mwanamke kama huyu. Kwa hivyo mama huyu na mama yake al-Imam Muhammad Taqi walikuwa wanatoka kabila moja, sehemu moja, nchi moja, mazingira mamoja, wanatoka huku kwetu Afrika ya tena.